This is BMTV online channel.
Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, hii ni exclusive interview na CEO wa Dorefa, chama cha mpira Dodoma, hii leo akitabanaisha kuweka bayana yale maadhimio yote ambayo yamewekwa, hasa ligi itakaporejea baada ya rais wa nchi John Pombe Magufuli kuweka wazi kwamba anatamani kuiona ligi ikirejea, lakini pia CEO wa bodi ya ligi akiweka wazi ya kwamba ligi inaweza ikarejea mwanzoni kabisa wa mwezi wa sita. Hivyo wao kama Dorefa wamejipangaje katika mkoa wao wakiwa na timu nne zinazoshiriki ligi tofauti tofauti, JKT Tanzania ikiwa inashiriki ligi kuu, Dodoma Jiji FC inayoshiriki ligi daraja la kwanza, lakini pia Bao Bao Queen pamoja na JKT Queen ambayo zinashiriki ligi ya wanawake. Kwa haya yote, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na Facebook, lakini pia tembelea akaunti yetu kubwa ya YouTube kwa jina lile lile BMTV Tanzania kwa update zote za kimichezo, siasa na kijamii, kiuchumi na kibiashara pia. Katibu, tumesikia kauli za watu wawili tofauti tofauti, mtu wa kwanza akiwa Rais John Pombe Magufuli juu ya kutamani kurejea kwa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia siku ya Jumapili bodi ya ligi iliweza kukutana na kuweza kufikia maadhimio kadha wa kadha.
Asante sana. Kimsingi sisi kama chama cha mpira wa miguu mkoani Dodoma DOREFA, kwa kweli tumefarijika sana. Kwanza kwa kauli ya Rais wa nchi Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwamba anakwenda kuangalia uwezekano wa nini kifanyike kuweza kurudisha shughuli za michezo especially mpira wa miguu kwa kushauriana na wataalamu wake. Lazima tukubaliane kwamba mpira wa miguu ni industry kubwa, inaajiri watu wengi sana katika nchi yetu pamoja na sekta nyingine za michezo. Kwa hiyo kauli ile imerudisha faraja kubwa sana sisi kwetu kama wadau wa michezo especially mpira wa miguu, kwa kuona sasa ile fursa ya ajira ambayo ilikuwa imesizi kwa muda inarudi katika nafasi yake. Lakini pia vile vile ni kauli iliyotolewa na viongozi wangu, viongozi kwa maana ya viongozi wa bodi ya ligi. Nafikiri nao ni katika kuunga mkono na katika kupokea yale mapokeo ya kauli ya awali ya Mheshimiwa Rais kwamba nini sasa tunaweza tukafanya ikiwa itatokea kesho na kesho kutwa labda tumeambiwa tuweze kuanza ligi yetu. Kwa hiyo kimsingi kama chama kwanza tumefarijika na kauli iliyotolewa, tunaona kwamba tunaenda kurudi kwenye uhai wa suala zima la michezo. Lakini pia vile vile ikumbuke kwamba kama mkoa tunavyo vilabu vyetu vinavyoshiriki ligi mbalimbali, ligi kuu Tanzania, pia ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, kadhalika ligi kuu ya wanawake. Kwa hiyo katika kipindi hichi chote of course kama vile walivyokuwa tunatoa ushauri kwa wanamichezo mbalimbali, na sisi kama chama ilikuwa ni jukumu letu kuweza kuzungumza na wadau wetu kwa maana ya vilabu na FA za wilaya kuhakikisha kwamba timu huko zilipo, lakini pia vile vile makocha waweze kufanya kitu ambacho kitahakikisha kwamba wachezaji wetu wanaotoka katika timu zetu za mkoa wanakuwa tayari katika kipindi chote ikiwa mashindano yanaweza yakarudi. Tukumbuke moja kati ya timu ambazo tunaweza tukasema zinapigana sana ni timu yetu ya ligi daraja la kwanza ya Dodoma Jiji Football Club ambayo yenyewe iko katika ushindani mkubwa sana wa kuhakikisha inaweza kutoka sehemu iliyopo kwenda sehemu nyingine, kwa maana kutoka daraja la kwanza kwenda ligi kuu. Na ukiangalia hata upinzani uliopo kati yake na wenzake EF ni mkubwa sana. Kwa hiyo kama chama tumekuwa tukishauriana na uongozi wa timu na tunapata taarifa kwamba walimu wanawapa wachezaji wao mazoezi katika program maalum ili kuhakikisha kwamba wanakuwa vizuri katika mashindano mbalimbali. Lakini pia vile vile tuko na mawasiliano ya karibu na vilabu vyetu vingine, nia na madhumuni kuhakikisha kwamba basi tutakuja kurudi kwenye ligi zetu, basi timu zetu zisije zikawa zimedorola na kuweza kufanya vibaya katika hii ngo tunayokwenda kumalizia ligi zetu.
Sawa katibu, imeonekana Dodoma Jiji kufanya vizuri zaidi, lakini ikichagizwa hasa na mwitikio mkubwa wa mashabiki ambao kwa mechi za nyumbani umekuwa ukionekana tofauti na misimu yote iliyopita. Msimu huu umekuwa msimu wa tofauti sana kwa mashabiki na wakazi wa Dodoma kujitokeza katika michezo yote ya timu ya Dodoma Jiji.
Sasa tunapoelekea ligi kama inarejea, ina maana timu zitachezwa bila mashabiki. Wewe unafikiri bado Dodoma Jiji itakuwa kwenye ubora na kupata matokeo yale ambayo walikuwa wanayapata wakiwa na mashabiki zao, au tayari kuna njia mbadala ambayo kama chama lakini mmeshirikiana na uongozi wa klabu kuweza kuwajenga kisaikolojia wachezaji wajue hali gani ambayo wanakuja kurejea nayo?
Ni kwanza nikiri kwamba katika kipindi cha miaka ya karibuni especially mwaka huu kumekuwa na msisimko mkubwa sana katika nyanja ya mpira wa miguu. Lakini hii haikuja tu hivi hivi. Hii kumbuka kwamba hii ilikuwa ni moja kati ya kwamba vipaumbele ambavyo chama chetu cha mpira wa miguu especially sisi uongozi ulioko madarakani tulikuwa tukipigania sana. Katika miaka ya nyuma hivi watu walikuwa hawaji uwanjani, lakini watu walikuwa hawaji uwanjani kwamba ni ile kutokana na timu zetu zenyewe kuto kufanya vizuri. Watu wa Dodoma wanapenda kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo kama ulivyoona kwamba kadiri timu ilivyokuwa ikifanya vizuri ndivyo watu wameendelea kuvutika, na leo hii tumekuwa tukishuhudia kwamba uwanja wa Jamhuri ukicheza watazamaji wanajaa na wanajaa kama unavyoona kwamba na wakifika kweli na timu haiwaangushi, timu inafanya vizuri, inaendelea kuwavuta. Niseme kwamba hatutaki kusema kwamba mashabiki hawana mchango mkubwa. Kweli kama inavyojulikana katika engo yote ya mpira wa miguu tunamsema kwamba mshabiki ni mchezaji wa 12. Kwa kweli mashabiki wana nafasi yao. Wana nafasi yao kwa ajili ya kuipa timu morali katika kutafuta ushindi. Lakini ikiwa hilo litatokea sasa, je, kwamba tutalazimika kucheza pasipo watazamaji? Nini tumejiandaa kwa sababu hilo tumekuwa tukilisikia hata kwenye vyombo mbalimbali vya habari, vyombo vikubwa, kwamba viwanja vitakwenda kuwa mipira itachezwa lakini bila kuwa na watazamaji. Kwa kweli hilo ni kweli. Kama chama kushirikiana na uongozi wa vilabu vyetu tutakaa chini tuone tuwajenge na tuwatengeneze vipi wachezaji wetu kuhakikisha kwamba ile morali waliokuwa nayo walivyokuwa wakipigania basi itaendelea kuwepo vile vile na kuhakikisha kwamba tunakwenda kumaliza vizuri msimu wetu katika hizi mechi ambazo zilizobaki. Lakini tunaweza tukaangalia nini pia vile vile kiweze kufanyika kwamba wale mashabiki wetu kifanyike nini kuhakikisha kwamba basi na wao wanaweza waka, uwanja wa Jamhuri ni mkubwa, basi kama tunaweza tukakubalia kwa labda kupata hata watazamaji wachache kwa zile taratibu zote ambazo tunaweza tukatumia, aidha hata kama zile taratibu za kupanda kwenye mabasi au nini, basi waweze kupatikana wachache ambao wanaweza kutoa support ndogo kwa timu yetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Yes, katibu, tofauti na miaka mingine yote uwanja umeonekana kuwa bora mpaka hivi sasa kwamba timu zimesimama, lakini bado uwanja unaonekana uko safi, uko kwenye matunzo yale yale kama ligi bado inaendelea. Nini ni kwamba tayari imeamua kubadilika kabisa inakwenda kuendana na soka la kisasa, ama imechagizwa na uwepo wa ligi wa timu ya ligi kuu hii JKT Tanzania imejipanga mpaka uwanja umebadilika kiasi hiki?
Awali ya kwanza niseme kwamba tunawashukuru wenzetu wa wamiliki wa uwanja kwa maana ya CCM, especially manager wa uwanja. Kwa kweli katika kilio ambacho kimekuwa kikipita katika miaka kadhaa ni kuachia huu uwanja kuwa una matumizi ambayo yasiyokuwa rafiki kwa katika mpira wa miguu. Tumeshuhudia kwamba hivi karibuni hata baadhi ya sherehe zimekuwa zikifanyika, wanajaribu kusisitiza kwamba watumie hivyo viwanja vilivyoko nje tofauti na kutumia pitch. Lakini pia vile vile viongozi wa vilabu vyote ambavyo vinacheza mpira katika uwanja huu kwa kweli wamekuwa msaada mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba kunapatikana matunzo ambayo ni sahihi kwenye uwanja wetu. Kwa hiyo niseme kwamba hizi ni juhudi ambazo tunazifanya sisi kama chama, wamiliki wa uwanja, lakini pia vile vile na viongozi wa vilabu kuhakikisha wakati mwingine sisi hata kama kwamba hatuwezi kufacilitate kwenye kitu fulani fulani, lakini hata ushauri wetu tunaona kwamba unafanyiwa kazi na kuona matumizi yasiyo sahihi katikati ya pitch yamekuwa sio makubwa katika kipindi kama hichi.
Okay, asante katibu. Kwa kumalizia tu, upi wito wako kwa wadau wa soka hivi sasa kwa kipindi hiki ambacho tunakipitia cha COVID-19 corona, kwamba ni nini ambacho unawashauri au unawasihi wadau wote wa soka na wananchi pamoja na jamii kwa ujumla ili kuepuka maambukizi ya corona?
Kwa kweli kimsingi kama tunavyoona na kama tulipofikia na kama tulipotoka, ni kwamba wito wangu kwa wanamichezo wote especially wadau wa mpira wa miguu, tuendelee kufuatilia vile vigezo tunavyoambiwa, tuwe makini katika kuhakikisha kwamba tunaepuka janga hili la ugonjwa Zaidi tunaambiwa kwamba tunawe mikono, tuepuke kukaa kwenye sehemu zenye msongamano, lakini pia vile vile tuepuke kushikana mikono na kunawa mikono kwa kutumia maji na pia vile vile kutumia sanitizer.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.
This is BMTV online channel.